Hotuba ambayo ni ya pili tangu kuchaguliwa kwake, Wakenya wanataka rais kulipa kipaumbele suala la gharama ya maisha, elimu na afya, wakati ambapo waziri wa kawi Davis Chirchir anatabiri hali ngumu zaidi kwa Wakenya. Dalmas Sakali anaarifu.
Huku Rais William Ruto Alhamisi hii akitarajiwa kutoa hotuba yake ya pili ya kuelezea hali ya taifa, Wakenya wanatumai rais ataangazia hali ya sasa ya gharama ya maisha, bei ya juu ya mafuta au hata kuwarai wabunge kufanyia marekebisho baadhi ya sehemu za mswada wa fedha ambao ulipitishwa na sasa ni sheria. Haya yanajiri huku biashara nyingi mno zikiathiriwa na gharama ya juu ya sasa ya maisha, baadhi ya biashara sasa zikifungwa. Mtaani Kayole hapa jijini Nairobi, nakutana na Goreti Otieno, muuzaji wa samaki wa miaka mingi. Anatuchorea taswira kamili ya jinsi gharama ya juu ya maisha imeathiri biashara yake.
Unaweza enda soko na 5,000 umenunua samaki. Ukikuja unatafuta tu salad, labda salad ya 400 ilikuwa inaweza choma hiyo samaki ya 5,000. Lakini kwa sahii utapata samaki ile tulikuwa tunabai kilo moja 250, sahii tunauziwa na 360. Ukinunua salad lita moja tulikuwa tunabai na 150, sahii lita moja tunabai na 240.
Kulingana naye, mapato ya familia yake yameshuka mno kutokana na faida aliyokuwa akipata kwenye biashara yake kushuka.
Ya nyumba tulikuwa tunaweza tumia kitu kama kuanzia breakfast mpaka supper tulikuwa tunaweza tumia kitu kama 600. Sasa hii imepanda mpaka 1000. Na ujue hiyo kitambo hiyo 600 ilikuwa inapatikana. Na sasa hii hata hiyo 600 huwezi pata hiyo 600 juu kila kitu imepanda. So interest unatengeneza ni kidogo, budget iko juu.
Ni hali ambayo imeendelea kuwafanya Wakenya wengi kukata tamaa, baadhi wakisema kamwe hawana imani na serikali hii.
All professional bodies. But William Ruto assented to the Finance Act.